Nikusalimu tena na niseme karibu Wolves Sports Media. Kama ndo mara ya kwanza kabisa tunasikilizana ndani ya siku nzima ya leo ya Ijumaa, basi niendelee kukukaribisha na nikukumbushe tu, kumbuka kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo ambazo nitaendelea kuzitoa hapa. Bana, kama kuna moja ya story ambayo pengine haujaweza kuishuhudia ni story inayomhusu kocha wa viungo wa kikosi cha Young Africans Taibi Lagrouni, ambaye kama unakumbuka vizuri Young Africans ilipoelekea kule nchini Algeria kucheza dhidi ya MC Alger, kocha huyo hakuweza kwenda au hakuweza kusafiri na timu, na badala yake aliweza kuonekana mitaa ya Dar es Salaam pale Jangwani. Na baada ya hapo Young Africans wakaweza kumtambulisha kocha mwingine tena wa viungo ambaye kwa mujibu wa taarifa waliweza kuitoa ni kuwa kocha huyo ataweza kusaidizana kazi na Taibi Lagrouni. Lakini hapo hapo jana, jambo la kushangaza kidogo, kocha huyo wa viungo Taibi Lagrouni aliweza kuandika maneno yafuatayo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram akiwashukuru mashabiki wa Young Africans. Maneno haya aliweza kuandika katika lugha ya Kiingereza, nitayasoma katika lugha ya Kiswahili ili tuweze kuelewana vizuri. Asante wananchi kwa uaminifu wenu, mapenzi na shauku yenu ni muhimu kwa klabu yetu. Kila mechi, kila wimbo na kila uwepo wenu kwenye viwanja huimarisha timu yetu na kuunda hali isiyoweza kusahaulika. Tuwahimize muendelee kuiunga mkono klabu yetu kwa moyo mkuu, kwani kujitolea kwenu ndio ufunguo wa mafanikio yetu ya pamoja. Kwa pamoja tufanye uwanja usikike na tuonyeshe fahari yetu kuwa wa familia hii kubwa, daima mbele, nyuma mwiko. Maneno haya ambayo aliweza kuandika yaliweza kutafsiriwa tofauti kidogo na baadhi ya wadau wa soka nchini wakidai ya kuwa Taibi Lagrouni anawaaga mashabiki wa kikosi cha Young Africans, na kwa mujibu wa taarifa ni kuwa sio kweli, kwa sababu kocha huyo wa viungo Taibi Lagrouni raia wa Morocco hajaondoka Young Africans. Taibi Lagrouni amebadilishiwa majukumu na sasa anafanya kazi na mkurugenzi wa ufundi Abdi Hamid Moalini ambaye alikuwa ni kocha mkuu wa kikosi cha KMC. Taibi Lagrouni atakuwa anafanya tathmini ya utimamu wa mwili kwa timu zote za Yanga Sports Club, nikimaanisha pia na timu zingine za Yanga tofauti na Yanga A au hii Yanga kubwa ambayo sisi tumezoea kuiona muda wote. Ndivyo bwana ilivyo. Kwa hiyo story ya kwamba ameaga, hapana, hajaaga, bali amebadilishiwa majukumu. Wolves Sports Media hii ni kushukuru kwa wakati huu. Kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo, basi kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.